Hongera kwa kupokea muujiza wa uponyaji wa ugonjwa huu ambao wengi wanaamini kwamba hauna tiba.
Amina.
Ni kweli kwa jinsi ya kibinadamu hauna tiba, kwa maarifa ya wanadamu hauna tiba, lakini kwa Mungu inawezekana. Hongera sana, hongera sana.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Majina yako unaitwa nani?
Mariamu Nikodemo.
Mariamu Nikodemu. Ni
Wane.
mkazi wa Nemba, kijiji cha Nemba, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, nchi ya Tanzania.
Amina. Amina. Amina.
Ameni. Unasema wewe ni umekuwa mwathirika kwa muda gani?
Nilikuwa mwathirika wa miaka 7.
Miaka 7.
Amina.
Ulijuaje kwamba wewe ni mwathirika?
Mimi kujua kwamba ni mwathirika, nilipata kuolewa na mwanaume ambaye alishaathirika ila mimi sijui.
Sauti.
Sasa nilipomaliza miezi 3, mke wa shemeji akaniambia mume wako ameathirika.
Kwa ufupi sana.
Sikuamini. Sasa hapo nikawa napeleleza. Kwa baadaye nilipomaliza miaka 3, nataka kunanili kwenda kufanya usafi kufua, nikafungua mto, nikaja nikakiona kikopo kama hiki ndani ya mto. Ukifungua, nilipofungua nikakuta dawa kama hizi. Nikachukua vidonge kama vitatu, nilikuwa na rafiki yangu nesi, nikaenda kumuonyesha. Ila sijamwambia kwamba ni dawa za mume wangu, nilimwambia kuna dada yake amekuja kunitembelea natumia dawa hizi. Yule nesi akaniambia kwamba hizi ni dawa za waathirika, inatakiwa uzirudishe, usije ukamharibia dozi. Nikaenda nikazirudisha. Kuanzia hapo na mimi sasa alipotoka kazini mume wangu nikamuulizia, ulikuwa unakataa hujaathirika na hizi ni dawa gani? Yeye aliniambia ni dawa za nguvu ya kiume, nisiogope. Muda si muda na mimi sasa nikawa najiona tokea asubuhi ikifika jioni nakuwa najiona baridi, mwili unatafuna, kichefuchefu, hamu ya kula inakosa. Nikaendelea kuwa na hiyo hali, ikawa inazidi kuongezeka ile hali. Baadaye akawa ananiletea vipanado, miseto, vidonge vya malaria. Yeye anadhania ni ugonjwa wa kawaida, lakini nilikuwa natumia miseto ni kama nilikuwa situmii dawa. Muda muda tena akanichukua, nimezidiwa sasa, tukaenda tena hapo hospitalini, nikaenda kupimwa, nikaambiwa kwamba UTI imepanda, mara malaria imepanda. Nikafungiwa dawa za malaria na za UTI, kwenda kuwa natumia, yani ni kama situmii dawa. Yani pale ikafika sehemu nikazidiwa, hata yani ile nguvu ya kunishusha kitandani ikiwa ninakosa. Yani kama mtu hayupo wa kunisaidia, nilikuwa najisaidia hapo hapo juu ya kitanda. Yani nikazidiwa kabisa, yani nikazidiwa, yani nikawa kama mtu aliyekufa. Kwa baadaye sasa ndipo ndugu zangu wakamuinukia mwenzangu wakasema, usipompeleka hospitalini akifa utamla hautamzika. Ndio tena akanichukua kunipeleka na nili kwenye hospitali zile za serikali kubwa. Nilipofika tu
Hospitali gani hiyo ulikupeleka?
ya Nyabusozi
Kituo cha afya na Nyabusozi.
kituo sasa pale ambapo wako nakuja kunipokea nikashtukia, yani nilikuwa nasikia kwa mbali wako wanamgombeza, wanamwambia hivi, kwa nini mwenzio ulimficha wakati wewe unatumia dawa? Sasa hapo wako wanamgombeza hapo, mimi wakanipokea wakanipeleka kitandani, wakanipima, wakaniambia na huyu ameshawaka. Hapo hapo nikafunguliwa na mimi hiyo nanili huduma.
Kwa hiyo ulipofika hospitalini ukabidi upime kipimo cha
Walinipima kipimo cha ikaonekana nimeshawaka.
HIV.
Na mimi wakaniweka kwenye nani kundi ya wale ambao wanatumia dawa, ila mimi nilianzia dawa zile, huwa kuna dawa zipo ambazo wanazianzia wale wachanga. Nikaanza dozi hiyo ya wachanga. Kwa baadaye nikahamishwa nikaingia kwenye dozi kama hizi ambazo ziko mbele yangu hapa.
Unasema kwa hiyo umetumia dawa hiyo kwa muda wa miaka mingapi?
Yaani nimetumia dawa hiyo kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4.
Maana ile mitatu ilikuwa nilikuwa sijui kama ni muathirika, maana nilikuwa najisikia udhaifu, ila lilikuwa ni tatizo lenyewe, ila Yaani kwa ufahamu wangu mimi kwa sijagundua kwamba mimi ni mwasirika.
Ulikuwa hujui kama ni mwathirika. Mm.
Amina.
I see. Na hii ni ndio kadi ya
Yaani hizi ndio kadi. Ukiwa unaenda kuchukua hii dawa sharti uwe nayo hii kadi.
ufungue kliniki.
Yaani ile siku tu wanakuanzia ukupa ile dawa ya wachanga sharti wakupe hii kadi. Maana ukishamaliza zile dawa utakuwa unaenda nayo hii kadi, unakusanya, alafu wanakupa dawa. Sasa ilifika mahali mimi hizi dawa zikanikataa na matumizi zilinishinda.
Mhm.
Wengine kwa mwezi wenzangu walikuwa wanapewa kopo moja, mimi nikawa napewa makopo mawili, ila nyingine iwe hakiba. Kwa sababu gani? Mimi kuja yani kubahatisha nimemeza dawa, yaweza kuwa hata nikawa nimeharibu hata dawa 4 au 3 hata 5, ile ya 6 ndio nabahatika kutumia. Sasa nikawa napewa makopo mawili ya kusaidia ya kuziba zile ambazo ziko zinaharibika.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ulipokeaje uponyaji? Baadaye ikawaje?
Yaani
Umeendelea kutumia kwa muda wa miaka 4 umesema, na baadaye sasa ikawaje? Ulipokea pokeaje uponyaji?
uponyaji ndio yani njia ya kupokea uponyaji.
Mm.
Mimi Yesu alinitokea usiku wa manane nikiwa mpagani kunisemesha kwa vile yani nilikuwa nimevaa vihilizi vimakorokoro,
Ah, kumbe na kwa waganga wa kienyeji ulikuwa umeenda.
yani waganga na waganga nimetembea.
Ulikuwa umeenda kwa ajili ya kutafuta uponyaji wa ugonjwa uliokuwa nao unajisikia, au ulikuwa na shughuli nyingine?
Nilikuwa nimeenda kutafuta uponyaji wa kupata, yani nilikuwa naenda kutafuta yani kufunguliwa kizazi.
Ah,
Amen.
kwa hiyo kushughulikia habari ya udhaifu wa mwili, au wakati huo ulikuwa bado hujawa mdhaifu?
Nilikuwa mdhaifu natumia dozi hivi hivi.
Ukumueleza mganga kwamba akuponye na huo udhaifu,
Mganga nilimweleza akasema hana uwezo wa tatizo wa ndio.
hana uwezo wa kuponya HIV. Ah, kumbe waganga wa kienyeji hawawezi kuponya HIV.
Hawawezi. Maana nilimwambia akasema hilo hatuwezi, hata kama mimi nikiwa likinipata hilo tatizo ni kuendelea kutumia kama unavyotumia.
Aha.
Amina.
Kwa hiyo baadaye ukatokewa na Yesu kwa namna gani?
Mimi nilikuwa usiku wa manane nimelala. Yaani nilisikia kwenye ndoto ninaitwa. Ninaambiwa, hivi hizo hilizi ulizovaa zinakusaidia nini?
Mm.
Ile sauti ilikuwa inaunguruma sana. Radi inaunguruma lakini haijaweza fika kwenye sauti ile.
Mhm.
Yani alijirudia hadi mara 3. Yaani mpaka kitanda kilikuwa kinatikisika. Yaani ule kinywa cha kwanza hadi niliamka nikaangalia chini ya uvungu nikaanza kujifikiria nani yuko ananiongelesha usiku huu.
Mm.
Nikaenda kuangalia sebuleni sijaona mtu. Nikarudi tena kitandani, ile sauti tena ikajirudia. Mwishowe nikatii.
Hiyo sauti ilikuwa inakutokea ukiwa kwenye ndoto au ulikuwa na ufahamu?
Yaani sauti ya kwanza ilinitokea nikiwa nimesinzia, ila ile sauti ya pili na ya tatu nilikuwa macho kabisa.
Una ufahamu kabisa, unaelewa?
Na ufahamu kabisa mpaka nakuwa naamka naangalia chini ya uvungu nani yuko ananiongelesha, naenda sebuleni naangalia nyuma ya mlango labda kuna mtu ameingia amejificha ndiye yuko ananiongelesha, sikupata kuona mtu.
Okay, baadaye ikawaje?
Baadaye nilishuka, yani nikakamata vile vihilizi, yani hadi nikamuomba Mungu ambapo nilikuwa sijui kuomba, nikamwambia Mungu nisaidie, niko na vivuta vile vinyuzi vikakatika, nikaviweka hapo.
Ah, ulikuwa ni ilizi umezifunga wapi? Kiunoni?
Zilikuwa kiunoni, zingine shingoni, zingine mikononi. Sasa nikawa nimevikatakata vyote nikaviweka hapo chini. Ndipo nikapata amani nikalala.
Mhm.
Sasa tokea hapo ananisemesha huyu Mungu, ndio ikaja na kiu ya kuokoka kumpokea huyu Yesu.
Mm.
Kuna yani hili kanisa ambapo nimetuliwa huu mzigo wa ugonjwa. Yani ilikuwa nalibeza sana, lakini Yesu akanionyesha hapo hapo.
Ah, kabla hujaokoka ulikuwa unabezaje?
Yaani nilikuwa nalibeza kwamba ili kanisa ni la majini, ili kanisa wanapigaga kelele Tanzania ndio wao wanaojua kumwabudu Mungu. Mbona makanisa mengine hawapigagi kelele kama hawa? Yaani nilikuwa na kelele Tanzania walikuwa kwenye nyumba yangu. Lakini nashangaa usiku wa manane nimelala, nikamwona mchungaji wa lile lile kanisa ambalo nilikuwa na beza ndio ameniwekea mikono, yuko ananiombea, niko kwenye ndoto.
Ukaota upo kwenye hilo kanisa na unaombewa na mchungaji huyo huyo ambaye ulikuwa unambeza kwamba ni wa kishetani.
Nikamwona mchungaji Tumaini ndio ameniwekea mikono, yuko ananiombea. Na nikasikia sauti inaniambia huyu ndio mchungaji wako atakaye kuchunga. Tokea hapo yani roho ikawaka, nikawa na kiu na njaa sana kuingia kwenye madhabahu hiyo kuokoka.
Kuokoka.
Na alinipa maelekezo huyu Mungu usiku huo huo, akaniambia kusalishwa sala ya toba mpaka hadi ukusanye makorokoro yote, vihirizi vyote waviteketeze, kwa baadaye utwishwe sala ya toba. Na mimi sikutaka nipinzane au nibadilishe kauli ya Mungu alivyokuwa amenielekeza. Nilimwagiza wifi nikamwambia mfuate mchungaji, maana niliona aibu kwanza kubeba ule mzigo wa madawa, yani lilikuwa ni kubwa. Nilitamani mchungaji aje pale pale kwangu liteketezewe pale pale nyumbani, lakini haikuwezekana. Mchungaji walikuwa na maandalizi ya harusi wamebanana. Sasa ikabidi mimi kila kulala naonyeshwa yeye ameniwekea mikono, kila kulala naambiwa nenda nenda nenda. Yaani nilikuwa nashurutishwa hatari sana. Ikabidi nije, nilimfuata mchungaji mpaka kanisani, nikamkuta yupo. Nikamwambia mchungaji, mimi nimekuja. Akasema jamani, samahani, nilisikia wito wako lakini sijapata kufika. Nikamwambia bila samahani, mimi mwenyewe nimeshafika. Nikakaa na mtumishi wa Mungu nikaanza kumuelezea. Baadaye akaniambia nivifate, nikavifata vile vimadawa vyote, vimakorokoro, vihirizi ambavyo nilikuwa nimevalishwa, nikakabidhi, wakateketeza, nikaombewa sala ya toba. Kinachofuata, mtumishi wa Mungu nilimuelezea matatizo ya ndoa ya kuhusu kugoma kizazi, lakini tatizo la huu ugonjwa wa ukimwi sikuweza kumwambia, sikupata kibali. Maana nilikuwa nasikia sauti mbili zikibishana. Sauti moja inaniambia mwendee mtumishi wangu mwambie tatizo ulilo nalo. Sauti nyingine inaniambia acha usijiaibishe, na yule ambaye hakujui umeathirika akujue. Nikisikia hiyo sauti ya pili kweli nakata tamaa, simwambii. Ila ile sauti ilikuwa hainyamazi, inanisurutisha, inaniambia mwambie tatizo lilo nalo, mwambie mtumishi wangu. Yaani ilinihangaisha sana. Baadaye ndipo nikamwambia Mungu, naomba kibali. Kama ni wewe Bwana kabisa umezipitisha, nimwambie mtumishi wako, naomba kibali. Hiyo siku Mungu akatoa kibali. Ilikuwa ni siku ya ibada ya kati. Tulipomaliza ibada, nilimwendea mchungaji. Nikamwambia, mtumishi wa Mungu, samahani, nilipata kukuambia matatizo mengine, moja sijakwambia, ila ilikuwa na upinzani, ila kwa siku ya leo Mungu ametoa kibali, nataka nikwambie. Nakumbuka mtumishi wa Mungu aliniambia bila samahani, kaniambia twende tukakae pale, maana nilikuwa nilimuelezea tumesimama tukaenda kukaa madhabahuni. Ndipo nikamwendea nikamwambia, mtumishi wa Mungu, samahani, nilikuelezea matatizo yote. Mimi hapa nilipo ni mwathirika, ninatumia dozi. Nakumbuka mtumishi wa Mungu aliniangalia mara mbili mara tatu, akaniambia, mtumishi wa Mungu, umefikia kwenye neema. Na akasema tokea nianze huduma hii sijawahi kusikia mtumishi yoyote yule anatoa hitaji kama hili. Nakumbuka mtumishi wa Mungu aliniambia, Mungu yule aliyekuwa akiponya mwanzo, Mungu yule aliyekuwa akifufua wafu mwanzo, hata leo hata sasa yupo. Nakumbuka aliniambia Wewe unaenda kuwa malimbuko ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku baba huyo mchungaji hajaniombea, aliniambia hivi, sitakuombea leo, nitakuombea siku ya ibada mbele ya kanisa ya watumishi wa Mungu.
Okay, malimbuko kwa maana ya kwamba ni mtu wa kwanza kupokea uponyaji wa ugonjwa huu wa HIV.
Ndiyo.
Okay.
Hiyo siku akaniambia sikuombei, nitakuombea siku ya ibada mbele ya kanisa. Ila mimi moyoni mwangu nilimkubalia, ila mimi nilienda tena niko nanungunika, nasema jamani, mimi ninavyoumia tena mpaka hadi siku ya ibada, ila nikaenda. Nakumbuka siku ya ibada tulianza ibada, ibada ilipofika mwisho akaniita. Aliponiita nikatoka mbele. Kabla hajaniombea nakumbuka aliwaambia, huyu mtumishi wa Mungu si muda mrefu atasimama mbele ya madhabahu kushuhudia matendo makuu Mungu anayoenda kumtendea. Nakumbuka hiyo siku mtumishi wa Mungu aliniwekea mikono akaniombea mbele ya kanisa. Aliponiombea, yani ile kiu ya kutumia dozi ikawa imekata kabisa. Tokea nawekewa mikono, yani ikawa imekatwa, yani kiu ya kutumia dozi mpaka cha leo.
Okay, una muda wa miaka mingapi hujaacha kutumia, yani umeacha kutumia dozi? Tangu ulipoombewa na kuwekewa mikono, sasa ni muda gani umepita mpaka leo?
Ni nne.
Miaka 4 hujawahi kutumia dozi.
Yani tokea ile siku mtumishi wa Mungu ananiwekea mikono,
Na unajisikiaje mwilini mwako?
yani mwilini mwangu mimi si jambo kabisa, yani najisikia amani kabisa tena.
Kule ilikuwaje hospitalini baada ya hawakukuuliza kwa nini huji kufuata dawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dawa yani, maana nilipofunguliwa, nilipotuliwa huu mzigo, nikaachia kufuata dawa. Manesi wakawa wanaagiza dawa za kwangu, maana ikifika tarehe huwa kuna vikadi, kadi ndogo ndogo ndio zile ambazo tunaenda nazo, kama hii hapa iko mbele yangu. Kuna kadi tena nyingine kubwa inabaki na kule kwenye ofisi ile ya dawa, yaani kumbukumbu ya wale manesi. Wewe huku unaweza ukasahau tarehe, ila wenyewe wakiangalia pale wanakumbuka, watachukua dawa waagize yoyote yule akuletee. Sasa walipokuwa wanaangalia ile kadi ya kule, mimi siendi, kila mwezi siendi, kabidi wafuatilie walete zile dawa. Cha kwanza waliagiza wajumbe waniletee dawa, nikazikataa. Nikawaambia mimi hizo dawa Yesu ameshaniponya, zirudisheni, watazitumia walengwa. Walinibembeleza sana, nikawaambia Yesu mimi ameshaniponya, hizo dawa hazinihusu tena. Wakarudisha zile dawa. Wakawa walipofika kule wakasema yeye ametuambia hivi, dawa amezikataa tumezirudisha, Yesu ameshamponya, hatatumia tena dawa hizo. Baadaye waliamka manesi kabisa, wakaleta dawa mpaka nyumbani, huku simu zimepigwa mno, wamepiga kelele mno. Baadaye wakaamka wakaniletea zile dawa, nikawaambia jamani, dokita, mimi Yesu ameshaniponya, sitatumia tena hizo dozi, nendeni mkatunze, kuna walengwa watakuja watuchukue. Walishangaa sana, ila waligomba sana, waligomba sana, wakawa wanasema hivi, wewe utaingiaje ndani ya nyumba wakati unajua nje kuna simba? Uingie ndani ukalale na mlango uache wazi. Ndivyo wewe hivi unajipenda? Niliwaambia dokita, najipenda sana. Sasa kwa nini usitumie dozi? Mbona umejikatia maisha? Endelea kutumia. Mbona umekata tamaa? Nikamwambia mimi sijakata tamaa, sipokuwa Yesu ameniponya. Basi walisema hivi, waliacha wameniambia hivi, basi kama rambirambi tuko tayari tutakuja tukutolea rambirambi. Sisi kama kufuatilia, tumefuatilia vya kutosha. Kama kubembeleza, tumebembeleza. Kama kuimba, tumeimba. Kama kutoa gharama zetu kukufuatilia wewe na kuleta dawa, yatosha. Kama kutoa rambirambi tutatoa. Kaondoka. Baadaye Ndipo wakawa wananipigia simu, hivi haujambo? Nikawa nawaambia jamani, mimi mzima. Hivi kweli haujambo wewe? Baadaye wakawa wanaagiza wengine, yani walikuwa wanakuja kunipeleleza ubavuni ubavuni, hawasogei kwangu, walikuwa waji kwangu, wanawapeleleza, hebu nendeni huko mkamuone. Jamani, tunamuona hata kazi anafanya, tumemwona anatembea tembea.
Mm.
Yaani wenyewe wanadhania labda au nishagazidiwa, nimo ndani, nimejikatia tamaa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa baadaye wakakata tamaa na wao kabisa, hata kuniongelesha wakaachia.
Mm.
Na mimi mwenyewe nikaachia, yani tukaachia kuonana muda mrefu. Sasa siku moja nashangaa naenda kuhemea, nikashtukia niko naitwa, nimefika pale stendi ya basi. Naitwa Mariamu, Mariamu, kugeuka hivi nikamuona ni dokta. Akaanza kushangaa, akasema hivi ni wewe Mariamu? Akasema dokta ni mimi. Hivi ni wewe Mariamu? Kamwambia dokta ni mimi. He, ni wewe uliyependeza hivyo? Sema jamani ni mimi. Ni wewe kabisa au ni mwingine, ni ndugu yake? Kamwambia dokta ni mimi ambaye ulikuwa unanihudumia. Niambia Mariamu. Tena kaita mara pili, Mariamu, Mungu unayemtumikia usije ukamuacha. Tena akasema Mungu unayemtumikia usije ukamuacha. Sasa pale akanishika mikononi tukaagana, yeye akaenda na mimi nikaendelea kwenda sokoni.
Hongera sana.
Asante.
Mpaka siku ya leo unajisikia vizuri, amani kabisa.
Mimi najisikia vizuri. Kingine, kipindi nimefunguliwa hapo hapo. Sasa shetani alikuwa hajakoma kuleta vitisho mbele yangu kuhusu muujiza Mungu aliyonitendea.
Mm.
Vitisho kama vitisho shetani ameleta mbele yangu. Ile hali ile ya mwanzo, ambayo hali ambazo nilikuwa najiona mwanzo, zilikuja na zaidi ya ile mwanzo.
Mm. Mm.
Ashukuriwe Mungu aliyenitegemeza kushinda vitisho kama hivi. Sijawahi kugusa. Yaani lengo lake ilikuwa niogope, nitetereke, niirudie ile dozi. Yaani ilikuwa inajirudia, yaani ile hali ya zaidi kabisa na pale mwanzo.
Mm.
Sasa nikimwendea mwenzangu nikimwambia mimi niko najisikia hivi na hivi, alikuwa anagomba kweli. Ulikuwa unasema kwamba umepona. Umepona nini sasa? Wakati unaona kila dakika ni magonjwa, ni magonjwa. Si utumie dawa? Kamwambia piga huo garagaza, sitatumia dawa tena. Mimi nishakapona. Nishakapona, si hii ni dalili? Hii ni dalili ya ule tatizo lile. Yaani kama utumii dawa utakufa. Uzuri mimi wanawake ni wengi, ukifa yaani ni wiki lile lile tunapozika, wiki inayofuata mimi naleta mwanamke mwingine. Nilimjibu hivi, utakayezika ni mwingine, sio Mariamu. Mimi nimeshapona. Yaani alikuwa akileta vimiseto, yani kwa kugomba, yani kwa matusi, kwa matusi. Ashukuriwe Mungu alikuwa ananisemesha mimi. Yaani naweza nikasema kila mtu ana neema yake Mungu anavyokutana. Yaani ana sura ya kila mtu kukutana naye au kuongea naye. Uzuri nilikuwa nimelala usiku wa manane nikasikia sauti inaniambia, Yesu mwenyewe ananiambia akasema, mtumishi wangu Mariamu. Mtumishi wangu Mariamu. Akasema hivi Yesu, nimeweza kukutoa tatizo zito kama hilo. Yaani hivyo vitisho yote tu upepo upepo sitashindwa. Tokea leo sitaki utumie dawa yoyote ile, nitakuwa nakuponya mimi. Na mimi niliposikia sauti hiyo nilimwendea mtumishi wa Mungu nikamwambia, baba, mimi usiku wa leo nilichopewa 1 2 3, na nilisimama na mbele ya madhabahu nikaliambia kanisa, tokea hiyo siku mpaka leo, japo shetani analeta vitisho mbele yangu, situmii dawa mimi. Ugua na ugua, lakini situmii dawa. Naye aliyenitoa ugonjwa wa ukimwi ndio ananiponya. Mpaka cha leo situmiagi dawa, hata sijui bei ya dawa madukani. Kingine, aliponiponya Yesu usiku nimelala, aliniletea yani kama skrini mbele yangu hivi.
Mm.
Ndani ya skrini Nikamuona mama mwenye kifua kipana, ila sura najiona ni mimi, ila yule ambaye niko namuona kwenye skrini ni mzuri zaidi na yani ni mzuri kabisa, mnene. Sasa nikawa nasikia sauti ya Yesu inaniambia, mtumishi wangu Mariamu, niko naenda kutengeneza uwe kama huyo. Sasa nikawa najishangaa, najiangalia mimi ni tumifupa, najiangalia mimi hata yani nikiwa najiangalia mpaka najidharau, hivi kweli nitakuwa kama huyo? Tena nikasikia sauti inaniambia cha mara ya pili, mtumishi wangu Mariamu, niko naenda kutengeneza, naenda kufanya uwe kama huyo. Na penyewe kwa kila nalolisikia nakimbia kwa mtumishi wa Mungu namwambia. Hata hilo nilisimama mbele ya madhabahu, mbele ya kanisa la Bwana, nikasimama kusema Yesu alivyonisemesha. Na nilivyo kwa kweli hatua zile niko naziona.
Unaona unakuwa tofauti, unabadilika siku kwa siku.
Yaani tena sana. Maana yale mavazi ya mwanzo yote nishagapiga chini.
Pamoja na
Sivai kabisa.
yanakubana.
Nishagaanza moja na nilishagagawa, sina kabisa.
Hongera sana.
Amina.
Kwa hiyo unajisikia vizuri pamoja na kazi zote, na nasikia unapiga sana kazi, unafanya kazi za shamba kweli.
Yaani kazi nafanya vizuri mno, maombi nafunga vizuri mno.
Uliwahi kufunga maombi ya siku 7 nasikia,
Nafungaga maombi ya siku 7.
bila kula chochote.
Hata maji hamna.
Vipi kwa dalili kwa mtu mwenye HIV anaweza kufunga maombi ya siku 7 bila kula chochote? Kitu gani kinamtokea?
Hata siku moja hawezi.
Hata siku moja hawezi kufunga.
Hawezi, maana dawa zina nguvu sana. Maana kidonge kimoja kina masaa 24 mwilini.
Je, akipitisha siku moja asimeze dawa hizo za ARV?
Mtumishi wa Mungu. Yaani ni hivi, hata kama hujapitisha, hata yani maana kama ni saa 4 kamili, inatakiwa ile saa 4 umeze dozi. Ukimeza saa 4 na dakika 5 pale umeharibu. Licha ya siku moja.
Umeharibu dozi.
Yaani zile sekunde tu au zile dakika umeharibu.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Watumishi wa Mungu, huu mzigo watu wengi sana wameubeba huu mzigo wa maambukizi ya HIV, na wanadhani kwamba hawawezi kuponywa. Lakini Biblia inaeleza yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yeye ni Mungu. Anasema katika Zaburi 103 pale anasema kwamba yeye anatusamehe dhambi zetu zote na kutuponya magonjwa yote kabisa. Kwa hiyo mtu akimwamini Kristo akakubali kuishi sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na Mungu anavyotuongoza, inawezekana. Inawezekana. Lakini sio kama vile ambavyo watu wanaenda wakapewe maji. Uponyaji wa maji, mafuta, vitambaa na chumvi. Mtu ukisikia anasema niliponywa kwa sababu nilikunywa maji, niliponywa kwa sababu nilitumia mafuta, nilipakwa mafuta, nilipona kwa sababu nilifanyiwa chochote. Uponyaji wa namna ule sio wa kimungu. Ule ni uponyaji wa kipepo kupitia watumishi wake wa kipepo. Bwana Yesu aliwahi kuniambia uponyaji wake halisi hautegemei chochote. Yesu aliponya kwa neno, aliponya kwa kuwawekea wagonjwa mikono. Alitamka neno wakapokea uzima. Kutokea hapo anatenda kazi mpaka leo. Inawezekana ukimwamini Kristo kupokea uponyaji kamili na ukatoa mzigo wa HIV. Na wasi na kuwashauri wale wote ambao wako katika mzigo huo, wamebeba huo mzigo, inawezekana wasiishi kwa matumaini ya vidonge, waishi kwa matumaini ya Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo, ya jina la Yesu Kristo. Watakuwa salama, hawatakuwa na hofu na maisha yao. Karibu sana, Mungu awabariki kwa Yesu.